Upande wa Murang'a.
Yeah.
Asante sana. Thank you so much. I have seen your message ndani ya Ukiacwa Achika ndani ya Chemba. And you're telling me that you have a situation in hand, mwalimu and madam, and you really want us to help you solve this situation. What is the problem, madam?
Kuna shida, kuna shida kabisa.
Shida ni gani?
Nimekuwa huku for one year.
One year, eh?
Yeah, and there's this male teacher.
Eh?
Yeah, okay, I don't know kama ananihitaji ama ananipenda ama, but kuna kitu kati yetu.
Imekuwa kwa muda mgani tangu uingie shule hii ama
For some months now.
for some months, eh?
It's almost a year now.
Okay. Wewe uliingia kama umefall in love, uliingia kama umeanza syllabus ya mapenzi. Mwalimu, uliingia kama umeanza Shakespeare.
Ai, daktari, daktari, punguza punguza maneno daktari.
Hey! Pole, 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 pole. I'm just excited that uliingia kama umeanza The River Between.
Ah, ah,
Ni sawa.
sikuwa
Ehe.
Mbona nataka kumaliza stori yangu kama sijaongelea?
Ah, ah, nimenyamaza. Eh, pole usinipunish. Ui, walimu shida yenu ni nini kwani? Haya, nasikiza.
Ah, siku hizi hatuchapani by the way.
Eh, siku hizi mliacha.
E, wanaweza tufanya vibaya, tufanya hiyo maneno
Mnawekwa kwa social media.
vibaya, wanatuanika mbaya.
Nimeacha basi. So what is the story?
Asante.
Eh?
Okay, I met the guy. Things started happening.
Eh? What started happening? Mwalimu, ingia in detail bwana. Excerpt 1, eleza dondo.
Umesema unataka kuanika kila kitu.
Wacha si wewe ndio umeniandikia kwenye SMS. Niambie kila kitu.
Eha.
Ehe.
Okay, tulikuwa katika harakati za kuwa kwa mapenzi, angekuja kuniona, but ilifika ile point sasa it's overwhelming, it's just iko too much like
Ehe. Ehe. Kwa nini unasema ilikuwa too much? Je, shule ilikuwa imeanza kujua?
Okay, shule imeanza kujua, then nikaanza kusikia fununu hapa na pale.
Ehe.
Hiyo ndo kitu amekuwa akifanya. Any female teacher akiingia anaanza stori za oh, anakupenda, but now inafika point the person anakuwa like ako obsessed na wewe.
Okay.
Like you find that anataka kufuatilia kila pahali, whether anataka kukaa na wewe kwa staff room penye unakaa na keti, when you're going to class anataka kungojee toke na wewe kwa class. Ukitoka classes jioni unaenda teachers quarters, yeye na wewe hapo hapo, anything unafanya ni yeye anataka angalie.
Yeah.
And okay, I was not ready for that. That point was just too much.
Unasema una feel kama he's all over you.
Yeah, like I don't even have space to breathe.
Wakati wa duty?
Okay, he's there like watching everything, like akijua time niko hii wiki niko duty, hata ananitangulia kwa staff room, anataka anisaidie markings, like nikiwa na vitabu or during exams anataka anisaidie kusupervise whether I've asked or not, like is doing the like iko sana, iko sana.
Eh. Haya. Na umejaribu maybe kuambia senior teacher ama deputy ama principal kuhusu jambo hili? Ama unaogopa?
Eh? Sasa kuna vitu zingine sasa unaanza juu ulikuja kufunza ama ulikuja kutafuta mapenzi huku? And unajua hiyo ni kitu ingine hata nitaanza aje kutafuta transfer, eh?
I hear you. Nakusikiza mwalimu, nakusikiza madam.
Yeah, so ni kitu ingine like it's just too much, so I don't know if kama unaweza mcall tujaribu kutatua hii maneno kama inaweza saidia. It's just too, too much, sorry.
So before nimpigie simu madam, ningependa kuuliza swali moja.
Yeah.
Do you feel like haumtaki kabisa aachike ama what do you want to explain him to give you some space? What do you actually want? Unatakaje madam?
No, I don't even sitaki hata space. Nataka hiyo, okay, whatever ilikuwa kati yetu iishe kabisa, iishe kabisa.
Na kuna kitu umeambia kwani na walimu wengine?
Yeah, si ndo nilikuwa nakueleza like it's something amekuwa akifanya, like any female teacher, mostly hao wenye maybe wanakuja hizi attachments ama the new recruits, female teacher akikuja anaanza the same same thing, the obsession, oh, anakufanyia everything without even asking, vitu kama hizo, na at the end of it anakuacha.
Eh.
Maybe sasa we time unaanza kufall in love sasa anaenda.
So unasema mwalimu mwingine wa kike akijoin,
Ni hivyo nayo nayo.
kuna mwingine yote ambaye kwa shule maybe another teacher ambaye maybe Ilimfanyikia akakuelezea ama ni rumors kutoka kwa watu wengine?
No, not rumors. Kuna mwenye ilimhappenia.
Mmoja ama ni mmoja tu. Ni mmoja tu.
Wengine hawataki.
Hujui kama wengine wanataka
Wengine walikuwa touches walienda, wale wanakuja 3 months or 6 months or per term wanaenda. But mwenye amebaki ni mmoja. Though nasikia rumors za mwingine, but mwenye ameniambia ni mmoja.
Okay. Madam Mildred.
Yes.
Nikubalisha basi tumpigie, nimeona umenitumia namba yake.
Yeah, kabisa.
So let us call him. So that it's only fair so that we're also able to hear from his point of side of the story. Ili tukimwambia akiachwa achike ndani ya chemba, it is also fair enough kwamba kila mtu aliweza kujipata jinsi ya kujieleza.
Kabisa. Wacha tusikie yeye anasema nini.
Si ndio? Haya, kwa hivyo usikate simu, shikilia tu hapo, sawa sawa?
Sawa.
We, haya, wacha tumpigie jamaa. I hope hajaenda kusumbuana kwa dining hall. Haya, ndio hiyo inaingia. Usiongee kwanza.
Hello.
Hello, habari yako?
Mzuri sana.
Naongea na mwalimu.
Ni mwalimu naongea na yeye.
Mwalimu, tunataka kuchoma shule, sijui kama mko tayari.
Hapana choma shule, kwa nini?
Tunataka kuchoma dormitory wing A.
Hapana, hapana, msichome.
Oh, tunataka kuchoma Kenyatta na tuchome Mount Kenya na Kilimanjaro Dome.
Ah, msichome.
Ah, tulia, tutachoma. Mwalimu, unaongea na Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Ah, ule mwenye anafanya kwa radio?
Naongea na Mr. Mosoti.
Ni Mosoti mwenyewe.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Upande wa Kisii, si Murang'a?
Mkisii, lakini Kisii huko nyumbani lazima wa Kisii tuseme nyumbani, Murang'a ndio kazi.
Unafundisha shule gani?
Iko shule yetu iko hapa Mount Kenya.
Mount Kenya eh? Mount Kenya iko upande Murang'a haya. Sasa mwalimu, mimi nimekupigia hapa, ningependa kama ningekuwa nakupigia kwa uzuri. Lakini nimekupigia leo kwa sababu niko na kesi yako.
Kesi yangu tena?
Niko na kesi yako hapa ndani ya chemba. Na umeripotiwa kwenye OB number.
We?
Ndani ya Ukiachwa kuna kikao tunaita Ukiacwa Achika. Na mwalimu Mosoti, inaripotiwa kwamba wewe ni msumbufu.
Nani ananiharibia jina na mimi yuko mtu mzuri?
Sisi tunaambiwa ndani ya chemba kwamba kuna dada fulani ambaye ni colleague wako pale shuleni. Na wewe yani umekuwa ukisumbua huyu dada kabisa. One of the teachers. Na amesema ni kwa sababu haezi enda kwa mwalimu, haezi enda kwa BOG, haezi enda kwa principal, haezi enda kwa senior teacher kuripoti, haezi enda kwa HOD kwa sababu ni mambo ya kibinafsi. Ameamua kuniandikia mimi kwenye chemba ili niweze kusaidiana kutatua hili shida.
Si angeniongeresha kuliko kwenda kunipeleka kwa radio.
Anasema wewe usikize, atasema wewe Mosoti wewe ni kichwa ngumu. Mwalimu, unajua dada anaitwa Mildred, Madam Mildred.
Namjua huyo ni colleague wangu, tunafanya kazi pamoja.
Mnafanya kazi na yeye pamoja. Wewe unafundisha subject gani kwanza?
Mimi nafundisha physics na chemistry.
Physics na chemistry. Anasema wewe ni kwamba yani umemsuffocate.
Ni mwalimu mzuri lakini sijui ananikataa kwa nini na mimi napenda yeye.
Lakini sasa yenyewe hata lakini Mr. Mosoti na wewe pia kila mahali yuko wewe huko. Hauoni ni kama unamsuffocate yenyewe kusema ukweli?
Kuna umbo Mungu anapeananga mtu hata unashindwa kukataa hata kama ni wewe.
Wewe unasema wewe unajitetea aje?
No, huyo mwalimu Mildred ni mwalimu mzuri, mi napenda yeye, lakini sasa nimejaribu hata wakati mingi kukiwa na duty roster tunafanya pamoja na msaidia.
Kwa hivyo ni ukweli.
Lakini ni kama yeye anitaki na sijui kwa nini. Hata nilimwambia nikienda Kisii nitamletea mandizi, bado sijui mbona hataki kunisikiza.
Sasa ndizi ndio unataka kumpatia?
Unajua huko Kisii tuko na mambo mingi, hata miwa anaweza mletea. Unajua hata mapenzi ni tamu tamu huko anaweza mletea.
Lakini inasemekana shida ambayo anasema alikuwa ameanza kukufolia. Alikuwa ameanza kujenga hisia juu yako, lakini anasema shida ni moja. Amepata rumor sana shuleni kwamba wewe ni mdangerous sana Mr. Mosoti.
Hiyo ni watu wananiharibia jina, ni waongo tu wananiharibia jina, wanamtaka.
Uko sure? Mimi ni mwanaume kama wewe mwalimu, niongelesha. I'm a man like you, talk to me. Inasemana kwamba every time there's a new teacher, female teacher that's joined the school, wewe hautulii, suruali inaanza kusumbua.
Sijajua nani amemwambia hiyo mambo, ni kama tu ni hao mahaters walimu wangu tu.
Uko sure hakuna mtu mwingine umewahi kuwa na uhusiano yoyote mwalimu wa kike katika shule hiyo?
Hiyo ilikuwa ni kitambo kidogo na ilikuwa tu ni kujuana tu kidogo, so sio ilikuwa sana.
So you're saying it is a lie?
Hiyo ilikuwa ni lie, tujue tulijuana na yeye kidogo kidogo.
Hey. Ulikula vitu?
Hiyo unajua kwa mwanaume siwezi sema kwa redio.
Kwa hivyo ulikula.
Hiyo tutaongea tu siku nyingine.
Kwa hivyo ulikula mwalimu. Kwa
Si kupenda. Lakini mimi napenda Mildred.
Unasema ulikula vitu lakini si kupenda kwako. Hey, Mr. Mosoti utanimaliza. Now, Mr. Mosoti tafadhali eh? Madam Mildred.
Yeah, nakusikia Dr. Ofweneke.
Umemsikia mwalimu vile amesema?
Nimemsikia.
Hebu uliza maswali mbele ya wanachemba tujue vile tutatatua. Ask your questions.
Wewe Mosoti.
Madam.
Unasema hujai kula madam yote hapo hivyo shule.
Hiyo ni wananiekelea tu, lakini unajua mimi ni wewe napenda na ndio maana nataka kukaa karibu na wewe.
Mimi na wewe kitu gani? Mimi na wewe kitu gani? Hata wenye wanakuja attachment nimesikia umepita nao, hiyo ni kati yangu na wewe gani?
Ni mmoja tu alikuwa na ilikuwa ni rumors waliniekelea wewe jua tu mimi nakupenda.
Rumors gani? Rumors gani? Sasa mtu msichana wa mwenyewe atadanganya ati ni rumors na ni kitu ili happen na si yeye peke yake aliona, kuna msichana mwingine bado unamtafuta saa hizi.
Unajua mapenzi haichagui mtu. Madam, mapenzi haichagui mtu. Wewe unajua vile mimi nakujanga hata nakusaidia duty roster, hata jana nilikuletea chakula kwa ofisi.
Kwani hata nilikwambia ukuje unisaidie.
Chakula nimekuletea kwa ofisi nikisafu walimu wakisafu nikakuletea.
Nimewahi kuambia uniletee, nimewahi kuambia uniletee.
Lakini hii si vitu ya kuweka kwa redio pia madam, ungeacha tu tuongee kando kando.
Vitu ya kuweka kwa, nilikwambia uache kufanya hizo vitu zote, nilikwambia sitaki unifanyie chochote. Na mimi nilianza kupenda nikaanza kusikia stori zako, sijui mara oh kuna Madam Margaret alijui mlipita na yeye, mmedate na yeye, sijui mmefanya mambo gani.
Wananiwekelea, tunajua huko shule wananiekelea ni juu ni vile wanaonanga Wakisii wanaendelea na maendeleo.
Wanakuwekelea nini? Watu wawili watatu watakuwekelea.
Wakisii ni kuniekelea tu, unajua wanapenda kuniekelea.
Hakuna kitu. Usikie story kwa mtu ya kwanza, wa pili, wa tatu, bado unaekelewa. Eh?
Wananiekelea tu madamu. Hii wacha tutatatua hii mambo. Tutatatua hii mambo.
Hakuna kitu kingine tunaenda kusort. Tunamalizana hapa saa hii, saa hii.
We?
Sasa unaona aje na mimi unajua tayari nilikuwa nishaanza kuambia hata ndugu yangu nilikuwa nimemwambia nimepata mwalimu.
Mambo yako tena. Sitaki maneno yako, sitaki maneno yako. Na tafadhali uache kunifuata nikienda teachers quarters, uache kuningojea nikimaliza klasi zangu, usinisaidie maduty. Sitaki maneno yako, sitaki kabisa.
Lakini madamu nisikize tu kwa mara ya mwisho tu. Nitabadilika hata hao wengine nitawaongelesha.
Usijaribu hata kutumia hiyo maneno. Ati utabadilika kutoka wapi uende wapi? Hata kama jina yako huwezi badilisha, unataka kubadilika wapi?
We?
Nitabadilika tu madamu, unajua vitu vingine mwanaume hapendi.
Enda tu au wenye unafuatanga tu, ukiwacha unafuata, ukiacha enda ufuate huko. Mimi siko hapo. Na hii maneno iishi hapa saa hii, saa hii. Sitaki kuisikia tena.
So hata kesho hutaniongelesha?
Sijasema sitakuongelesha. We are colleagues and that is it. Hakuna kitu ingine more than that.
Lakini madam, mapenzi iko, unajua.
Ukiniona say hi hi and that's it.
Sasa tunataka kunikataa mbele ya redio, hata tungegoja hata unikatalie staff room tukiwa peke yetu.
Hata kama kungekuwa na billboard yenye tunaweza tangaza hata kwa TV ningekukataa. Hata hii afadhali ni radio tu. Ningekukataa hata kwa TV. Hata waeke press conference nitakukataa bado.
Unafikiria kupata mkisii ni rahisi?
Na nilikwambia nani alikwambia mimi ndo nataka mkisii? Hata ningejua we ni mkisii hakuna penye hata singekuongelesha. Si ulificha hiyo jina yako ya Mosoti sijui wapi. Ukadanganya sijui oh we sijui ni wapi, kumbe we ni mkisii. Bure kabisa.
Hiki hata si juu ya tribe. Ni nini amekasirisha vibaya hivyo? Umekasirika all of a sudden ma'am. Si ulikuwa unacheka na mimi? Madam.
Hata hiyo call yake peke yake hata sijui angeacha tu kuchukua venye hakuwa anachukua.
So Mr. Mosoti. Unatakaje mkubwa? Mwalimu tumalize hii mambo.
Wewe nisaidie kama huyo madamu vile anaweza niongelesha mimi nataka yeye. So
Sasa unajua nyinyi mko Murang'a, mimi niko Nairobi, ndasaidia aje yaye?
Tunaweza kuja hata kwa studio.
Nikuja mwache nani atafundisha vijana?
Hakuna penye tunaenda na yeye, hakuna penye. Daktari tafadhali. Hapa hivi usichague side because hapa naona unasikia huu mwanaume mwenzako.
Hapana, mimi I am very impartial whatever advice I give.
I make sure it's very balanced na napatiana ukweli. So kwa hivyo kama wewe unakosea ndakwambia umekosea.
Okay.
Kama ni Mr. Mosoti anakosea ndamwambia pia anakosea. So about matters about balancing and nini, hapa hakuna kubalance. Ni kila mtu anakula ukweli yake akirudi teachers quarter.
Sawa.
Hapa kuna mambo mengine. So your final decision, Madam Mildred, umemaliza hii mambo.
Yeah. Mambo yangu na Mosoti imeisha.
So how will you handle it kesho mkikutana kwa staff room na nini? Mnakaa pamoja?
Ananiface kwa staff room anakaa or we sit at opposite direction.
Anakuface?
Yes.
Kwa hivyo unasema ile siku wewe unachapa high heels na skirt ni kubaya.
Yeye atajipanga. Venye anaangalianga hao wengine atakula tu na macho basi.
Ni wananiekelea ni uongo.
Waende tu waendelee kukuwekelea na hata mimi nitaongeza nikuwe wanne nikuwekelee. Huo mwingi huo mwenye nimesikia mwingine anakuja ukatie huyo tena tutamwekelea.
Unasikia kuna new transfer.
Nasikia new transfer anakuja, tutamwekelea tena.
Kila mnanika. Mimi mnaniua. Mr. Mosoti. Napenda vile umetulia hata huna haraka na maisha.
No, na sasa akinikataa na mimi nilikuwa nimeamua sasa huyu nitakuwa na mwalimu kupeleka nyumbani sasa sijui ndaambia nini watu.
Ulikuwa umeambia mzee?
Na unajua msichana huyo msichana ni mzuri, ni vile anitaki, sijui nilimkosea wapi, lakini mimi nataka wanasikiza mambo ya walimu wengine, hata walimu wengine ni kama wako na wivu na mimi hawataki kuniona. Sasa sijui anashika wivu ya watu tu.
Lakini nikikuuliza Mr. Mosoti, wewe ulikuwa umeligidishi Madam Margaret?
Hiyo ilikuwa kidogo wakaniekelea.
Sasa hii umekubali ilikuwa kidogo. Ilikuwa kidogo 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 ni kumaanisha kidogo ni kumaanisha ulionja.
Kidogo. Ni kidogo. Kuniekelea. Ah, si kuonja, ni kidogo waliniekelea.
Uongo.
Haya, Mr. Mosoti. This is the thing, huh? There are two ways to this. Either utulize hiyo rumors, uchukue Madam Mildred mpeleke pale Murang'a town, ama sijui ni wapi mtaenda mkunywe chai nje ya shule, kwa sababu hii si mambo ya shule.
Kwa mimi akinikataa naweza acha atakufundisha hata shule. Naweza acha nirudi hata nyumbani Kisii, naweza enda.
Rudi saa hii, rudi saa hii.
Haizi nikatalia mbele ya redio.
Rudi saa hii. Kwani unangojea nini?
Leo mtanimaliza. Unasema utaacha kufundisha juu ya Madam Mildred. Kwani Madam Mildred uko na nini? We Mosoti, Madam Mildred ako na nini hiyo?
Daktari, ni vile wewe huwezi elewa unakuwa kwa redio. Ungekuwa hata wewe unakuwa hata wewe ungetaka. Huyu mwalimu ako na roho safi sana. Naona hata vile ananiangalia ananitaka, lakini ni vile anakataa kwa redio. Huwa ananitakanga.
Nani anakutaka?
Si wewe tu vile tunaangalia nanga. Unaona hata jana vile ulikuwa unaniangalia vizuri nikikuletea chakula unaniangalia vizuri unaniambia thank you.
Nilikutuma hiyo chakula?
Kwani nilikuwa nakuletea bure? Hata huwezi kuwa na huruma uone mtu anakutaka.
Mimi nilikutuma. Peleka huko.
Nyinyi watu wawili naona kuna kitu mnacheza hapa nyinyi wawili. Are you sure? Are you sure, Madam Mildred, that this, you don't want this?
I don't want him. I don't want anything to do with him.
Ananitaka. Ananitaka.
Hata ningeweza kurudisha namba yake ningemrudishia. Venye siwezi block after this call.
Ha. Haya, Madam Mildred, tufanye hivi eh? Nimesikia mambo yako. I totally respect your decision and what you want as a woman.
Thank you.
I believe, I mean, nobody should ever force love.
Yes.
All right? But then again, I also want you to be very keen on not kusikiza mambo ya watu na mambo ya fitina. Judge a person individually with their character and not based by what other people opinionate about them. Sawa? Lakini before you make a final decision, kwa sababu nyinyi unajua nyinyi mko shuleni pamoja. Na hamjui the next time mtu atapatiwa transfer. Kwa hivyo mtakaa tu mkiangaliana wakati wote. Kwa hivyo bakisha hata kama ni mlango ya 10% ya negotiation. Just in case aliekelewa ama just in case atakubali makosa and is willing to now make it official that it's you. Sawa sawa?
Dr. Ofweneke, nitafikiria hiyo maneno.
Haya, basi mimi nitakukata simu nikuache ufikirie. Endelea kusikiza show, wacha nibaki na mwalimu on the other side. But thank you so much for trusting me on Chemba and talking to me and opening up to me.
Ah, sawa. And thank you so much.
Nashukuru sana mwalimu.
Yeah, okay.
Haya, we Mosoti. Sasa tuko wanaume wawili, niambie. Ulichoma ama hukuchoma? Nijue vile ndakutetea.
We nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Hii kitu haijaenda bado, haijaenda bado. Hii hata si ukiacha uachike. Hii haijaenda bado. Bado inachezea ni vile wewe kuna mahali ulikosea ndugu yangu. Where did you go wrong?
Unajua sasa kulikuwa na mwalimu alikuwa amekuja mgeni, na huyo mgeni sasa kuna vile alikuwa anaitwa Milka na kuna vile alikuwa ananitaka pia.
Ehe.
So.
So zote tukatakana, lakini unajua roho yangu bado ilikuwa imeona ule mwingine.
Ehe.
So hivyo ndio kulienda, lakini nilikuja nikamwambia baadaye, mimi sasa hatutaendelea.
Ehe.
So mimi niko na Mildred sasa.
Na huyu Margaret ni mgani tena? Sasa kuna Milka na Margaret mwalimu.
Margaret walikuwa wameniekelea.
Kwa hivyo hakuna kitu, hakujai kuwa na kitu kati ya wewe na Madam Margaret.
Hiyo waliniwekelea ni Milka ndio ilikuwa, lakini sasa nilimwambia tukamaliza.
Kwa hivyo wewe unataka sasa kile tutafanya ni hivi mkubwa. Mwalimu, mimi nakwambia mwanaume kwa mwanaume. Inaweza kuwa labda mimi na wewe ni rika the same. Fanya hivi. Kuna kitu inaitwa scarcity. Alright? At times wanawake usipoonesha attention mingi sana inawa attract kidogo, eh? Punguza hii attention unapatiana. So that you also don't end up looking like kama wewe uko desperate, eh? Mambo ya duty roster wacha ipangwe na staff room vile inapangwa na senior teacher. Maana ndio chakula mnaweza enda pamoja pale mkienda kuangalia vijana pale dining hall wasivutane, wasisukumane. Haya, mnaweza kutana teachers quarter. Mambo ya kumngojea pia pale kwa class, vijana wataanza kuongea vitu mingi pale shuleni. Na mtaanza kuwekwa ma nickname. I'm sure, pretty sure kama inajulikana, mshaanza kuwekwa. Wewe unafundisha class gani?
Mimi nafundisha form 3 na form 4.
Form 3 na form 4 zote? Cheza chini. Sawa? Wewe cheza chini. Kwa hiyo kenye ndafanya, wacha niwekelee muziki kidogo, nikirudi, eh? Nataka uweke radio usikize. Ingia pale kwa Radio Garden kwa internet, utafute Radio 47 live ama uingie kwa www.radio47.fm ama uingie kwa Facebook stream yetu utapata pale, utasikiza pia kwa sababu sisi tuko mpaka kwa mtandao. Usikize ile mawaidha napata, but hapa haijaenda, haijaharibika sana, only that you have come out too desperate. So I need you to reduce your desperation, mwalimu.
Sawa sawa.
Sawa sawa. But wacha mimi ndaona vile mambo nitaipanga.
Asante.
Alright?
Asante.
Asante sana, ndaharakisha ili mapema ndo uko na lesson ya asubuhi. Najua kesho ni Wednesday, watu wako parade.
Eh, niko nayo asubuhi.
Aya, wacha ndaharakisha mambo ili muweze kulala, si ndio?
Asante.
But pia asante sana kwa ajili ya kukuwa mtulivu na kuwa mwenye heshima.
Asante.
Thank you so much, eh?
Asante.
We, shule sitasema ni gani, lakini Murang'a mjue mambo yamewaka. 0719739487 kwenye SM, kwenye WhatsApp na 24047 kwenye SMS ama unipigie simu kwenye 0793047047. Talk to me. Leo ni nani? Leo ni Madam Mildred versus Mr. Mosoti. Walimu wawili shule moja. Mambo imekuwa mangumu. We.
Ukiacwa Achika.
Unatafuta mahali pazuri pa kujenga boma lako? Usihangaike sana. Sasa ni rahisi sana kupata ploti zilizo na stima, maji na barabara, tena kwa bei nafuu.
Ungana nasi kwenye Maskani 47 tukujuze namna ya kupata ploti za